Na mtazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media, na kusabahi ujambo na karibu tuweze kuconnect kwa siku ya leo. Kila ambacho nakuomba tafadhali zidi kupiga subscription. Kwenye habari za hivi punde ni kwamba serikali kuu ya Rais William Samoei Ruto imeweza kufunga akaunti 16 zake mhubiri wa kanisa la New Life hapa nchini Bwana Ezekiel Odero. Akihakikisha hilo, mpenzi mtazamaji, wakili wake Bwana Ezekiel Odero ambaye ni Danstan Omari pamoja naye Cliff Ombeta wameweza kusema kwamba serikali imeweza kuchukua hatua kinyume na sheria na kuweza kufunga akaunti 16 zake Pastor Ezekiel Odero. Hata hivyo, mpenzi mtazamaji, mtumishi wa Mungu ameweza kujitokeza na kuweza kukashifu pamoja na kuweza kutuma onyo kali kuelekea kwake Rais William Samoei Ruto kwa kuweza kuchukua maamuzi yake kuweza kufunga akaunti zake 16 kinyume na ile hatua ya mahakama ya Mombasa mnamo siku ya Ijumaa ambayo iliweza kumpea oda kwamba imeweza kuzuia serikali kuweza kufreeze akaunti zake 15. Siku ya Jumatatu tarehe 8 mwezi wa Mei, habari iliweza kutolewa kwamba Pastor Ezekiel's 16 bank accounts including dollar, a pound and euro accounts frozen pending investigations into money laundering and links with Mackenzie. Hizo ndizo habari ya mpenzi mtazamaji ambazo zimekuwa zikisambaa kwamba akaunti zimeweza kufungwa pamoja na wanasema kwamba wanaendelea kumchunguza iwapo alikuwa na ushirikiano naye pasta mwenye utata hapa nchini, Pastor Paul Mackenzie. Pastor Ezekiel Odero, mpenzi mtazamaji, ameweza kujitokeza na kuweza kutuma onyo kali kuelekea kwake Rais William Samoei Ruto baada ya utawala wake kuweza kufunga akaunti zake kwa siku 30 zijazo ili kuweza kuruhusu uchunguzi kuweza kufanywa zaidi kuanzia mwaka 2017 Januari tarehe 14 hadi tarehe 30 Aprili mwaka 2023 ili kuweza kuchunguza mali yake jinsi ambavyo anayapata, mpenzi mtazamaji, baada ya serikali kusema kwamba wamekuwa wakishuku kwamba bwana Pastor Ezekiel Odero amekuwa akipokea kitita cha pesa kila saa ambazo zinatumwa kuelekea kwa akaunti zake. Pastor Ezekiel Odero baada ya kitendo hicho cha Ruto ameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba akaunti ambazo zimekuwa frozen zake za kanisa za New Life International Church, mfano akaunti za kanisa ambazo unakuta kwamba washirika wa kanisa wanatuma tithes and offering through pay bill. Mpenzi mtazamaji, kuna wale ambao unakuta wanatuma sadaka yao kutoka nchi za ng'ambo kama Marekani, kama Qatar. Kuna wale unakuta wanafuatilia mahubiri yake kutokea ama kupitia kwa upande wa televisheni, hivyo basi wanatuma sadaka yao. Hizo sadaka zote ndizo hizo ambazo zimeweza kufungiwa, ambapo bwana Pastor Ezekiel Odero ameweza kusema kwamba baada ya serikali yake Ruto kuweza kufunga akaunti hizo, kuna wale wahudumu wa kanisa ambao wanafanya kazi kwa kanisa wataenda kuathirika. Kwa sababu gani? Akaunti zimeweza kufungwa, hawataweza kufungua ili kuweza kutoa hela angalau kuweza kuwalipa wale wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika kanisa lake la New Life. Alafu mpenzi mtazamaji, pia Pastor Ezekiel Odero aliweza kusema kwamba akaunti nyingine ambayo iliweza kuathirika ni akaunti ya New Life International School ambayo iliweza kufungwa na kuweza kusema kwamba hatua hiyo imeweza kuathiri ufunguzi wa mashule yake kuanzia wiki hii, kuanzia siku ya Jumatano, na hivyo basi itaweza kuathiri wale wafanyakazi ambao walikuwa wanajenga madarasa, kuongezea madarasa au upande wa New Life International Schools, na ni kitendo ambacho ameweza kukikashifu zaidi na kuweza kusema kwamba utawala huu hauna mwelekeo kwa kile ambacho anasema kwamba mahakama iliweza kumpea idhini kwamba serikali isije ikaingilia mali yake. Na baada ya siku mbili baada ya mahakama kuweza kumpea bwana Ezekiel Odero idhini kwamba serikali isije kauza mali yake, Serikali sasa hivi imeweza kufunga akaunti zake 15 zote. Wakenya mbalimbali, mpenzi mtazamaji, baada ya serikali kuweza kufunga hizo akaunti 15, 16 kwenye radhi zake Pastor Ezekiel Odero, wameweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanakashifu kitendo hicho kwa kuweza kutoa maoni mbalimbali. Mkenya wa kwanza anajulikana kama James Nyamboko aliweza kusema, "It's like the government wants to use his money to pay civil servants." Mtazamaji, unajua hivi karibuni watumishi wa umma ama ukipenda wafanyakazi wa serikali wameweza kutishia kugoma. Kwa sababu gani? Hawajawahi lipwa pesa. Ndivyo hivyo, ukiweza kuangalia hapa, James Nyamboka anasema kwamba ni kana kwamba serikali inataka kutumia pesa ambazo Pastor Ezekiel amekuwa akikusanya ili kuja kuwalipa wafanyakazi wa serikali. Alafu kuna yule mwenye anaitwa kwamba yeye ni Munure Simon Bosley aliweza kusema kwamba the government is now ready to eat labor of man of God in daytime. It has baptized the tithes, offering and sacrifices as money laundering. God will revenge his servant. Unajua mpenzi mtazamaji, serikali iliweza kusema kwamba wanashuku kwamba kuna njia tata ama njia ya biashara chafu ambavyo Bwana Ezekiel anafanya hivyo, basi amekuwa akipokea kitita lundu la pesa, ndivyo wakaweza kuamua kuzuia akaunti zake. Sasa huyo Manure Simon anasema kwamba ni kana kwamba serikali imeamua kwamba inataka kufungia ile tithes and offering ambayo watu wanatoa ili kuja kuhakikisha kwamba wanakula zile pesa. Alex Uhuru aliweza kusema kwamba having been seen with Awambo the other day, it has brought all this. We voted for this government but ijichunge sana. Zakayo might fall like Arsenal and remain watching helplessly. Ukiweza kuangalia mtazamaji, mnamo siku ya Jumamosi, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga aliweza kumtembelea Pastor Ezekiel nyumbani kwake upande wa Mavueni kuweza kumtembelea baada ya kuweza kuachiliwa kutoka korokoroni, jinsi ambavyo unaona kwa picha, kipindi ambapo walikuwa wanapiga gumzo naye Ezekiel dhidi ya Raila Odinga. Inaonekana kwamba huenda serikali iliweza kuona kwamba huyu mtu ameweza kuingia katika upande wa upinzani. Sasa kitu kilioko tumvamie. Nadhani kwamba Alex Uhuru alikuwa anamaanisha hivyo. Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji, tumeweza kuangalia kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Je, wewe unadhani kwamba mbona serikali imeweza kuchukua hatua ya kuweza kufunga akaunti 16 zake Pasta mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Odero, hata baada ya mahakama hapa nchini kuweza kuissue order kwamba serikali isije ikaingilia mali yake? Je, kati ya serikali na mahakama ni nani ambaye yupo na uhuru hapa nchini? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa maoni yako na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 na hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kunifanyia favor, uweze kupiga subscription na rejea na mengi zaidi.